Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupa neema ya kuwepo hai hata leo na kuendelea kujifunza mambo kadha wa kadha ya rohoni kwa ajili ya utukufu wake. Na leo katika somo letu la ndoto nitazungumza juu ya ishara au aina ya ndoto ambazo unapoota au punde baada ya kuota unapaswa kuchukua hatua za haraka. Yes, nazungumza juu ya ndoto ambazo unapaswa kuzichukulia hatua kwa haraka. Iwe ni ndoto nzuri au ni ndoto mbaya, lakini nitakupa sifa tatu tu ambazo zitakujulisha kwamba hii ni ndoto inayohitaji uchukue hatua za haraka kutafuta msaada wa kiroho wa haraka au kufanya jambo la kiroho kwa haraka sawasawa na nature ya hiyo ndoto. Nimeshaelezea hatua na jinsi ya kushughulika na ndoto kwenye masomo yangu yaliyopita na jinsi ya kutambua kama hii ndoto ni ya Mungu au sio ya kimungu. Kwa hiyo ninapozungumza juu ya hatua za haraka, maanake unajua tayari ufanye jambo gani. Alright, ndoto ya kwanza ni kama ishara ya kwanza ni kama ndoto yako inajirudia rudia zaidi ya mara moja. Yes, aidha ndoto unayoota ni ile ile na inajirudia zaidi ya mara moja, au inakuja kwa mfumo wa kufanana. Ndoto inayofanana inajirudia hata kama ni tofauti, lakini zinafanana, zinaonekana zina content moja. Kwa sababu ni ishara kwamba Mungu anaona kwamba unapuuza ujumbe wake, au kama si ya Mungu basi jambo hilo sio la kifikra za kawaida, sio ndoto ya kawaida inayotokana na uchovu, hapana, bali ni jambo la kiroho linalohitaji uchukue hatua za haraka. Nafikiri kwenye somo lililopita nilielezea kwa nini ndoto inajirudia mara kwa mara, nikatoa na maandiko kabisa. Ndoto ya pili ni, au ishara ya pili ni ndoto inayokupa hofu baada ya kuamka. Yes, iwe katikati ya usingizi au katikati ya usiku mnene au baada ya kuamka asubuhi, unajikuta una hofu kubwa moyoni. Hofu ya kufa, unahisi unatetemeka, roho haina utulivu, unajiona mtu ambaye unaogopa kulala tena. Tangu umeota ndoto umeshtuka, unaogopa kulala tena, unatamani usisinzie kabisa, unaogopa kulala peke yako, unajikuta una mahangaiko fulani. Hii ni hofu ambayo imetokana na ndoto. Ni kwa nini? Kwa sababu kuna jambo katika ulimwengu wa roho limetendeka au linatendeka. Na ufahamu kwamba hofu ni mbinu ya silaha ya shetani katika utendaji kazi wake. Kwa hiyo sio ndoto unayopaswa kuichukulia kiwepesi, lazima uchukue hatua za haraka. Na ya tatu ni ndoto inayokufadhaisha moyoni. Yes, hapa sasa hatuzungumzii hofu, ila tunazungumzia mfadhaiko, hali fulani ya mfadhaiko ndani ya moyo, hali ya kukosa amani. Inasababisha hata uso unakunjamana, unakosa hata appetite ya kula. Unajikuta huelewi ufanye nini, you are under stress, depression. Unajikuta upo kama vile umepata uzito fulani wa moyo. Kama ni kazi, utamani kwenda kazini. Yani hakuna kitu ambacho unakielewa, yani you are under confusion, umekuwa confused mno. Yes, hizi ni ndoto za hatari sana ambazo unapaswa kuzichukulia hatua za haraka. Yani kwa kifupi ni ndoto ambayo inakufanya kichwa chako kinauma, unakuwa kama vile umevurugwa, huelewi ufanye nini. Kwa hiyo hizo ni ndoto tatu ambazo leo ninataka nikujulishe kwamba sio ndoto unazotakiwa uzichukulie poa, bali uchangamke, ujue unachukua hatua gani ili aidha kuzuia au kuzibless zitokee katika mwili, kwa sababu uwezo unao wa kubadilisha. Hata kama ni ndoto ya kimungu, pengine amekuonyesha juu ya jambo fulani, una uwezo wa kubadilisha katika maombi au kuruhusu katika maombi. Kwa hiyo Mungu ametupa huo uwezo. Fuatilia hayo masomo mengine ambayo nimeshatoa, utajifunza zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana na kutakia wakati mwema.
Kama huja subscribe, tafadhali subscribe, weka komenti yako, lakini kile unachojifunza share na wengine. Kwa heri kwa sasa.